Majira ya mwanadamu yamegawanyika katika sehemu tatu. Majira ya kwanza ni pale anapozaliwa mpaka anapotimiza miaka 25. Hapa kuna mambo makubwa matatu ambapo inabidi yafanyike. Kwanza, hiki ni kipindi cha mafunzo. Unatakiwa uweze kuwa umejifunza mambo mbalimbali. Hapa inatakiwa uweze kuwa umeenda shule na kupata ufahamu wa maarifa, na unatakiwa uweze kuwa unajua mambo mengi ya msingi kuhusiana na maisha. Lakini jambo la pili katika ya majira, unatakiwa uweze kuwa umepata basic skills za kuja kusaidia baadaye kuhusiana na maisha yako. Lazima uweze kuwa umepata ujuzi mahususi kabisa wa kuja kusaidia katika maisha yako ya baadaye. Yaani, uwe ni professional wa jambo fulani. Hata ukiulizwa wewe ni nani, uweze kutaja utaalamu wako. Lakini kitu cha tatu katika ya majira, unatakiwa uweze kuwa umeshajaribu mambo mengi, na kama makosa unatakiwa uweze kuwa umeshafanya makosa mengi kusudi uweze kuyarekebisha. Lakini makosa kama ukiyafanya wakati umri ni mkubwa, inakuwa ni vigumu kuyarekebisha. Hiki tunakiita kipindi cha asubuhi. Lakini majira ya pili ni kipindi cha mchana. Hiki ni miaka 25 hadi 50. Na katika kipindi hiki kuna mambo matatu ambapo inabidi yaweze kutokea. Kwanza, lazima uweze kuwa unaingiza kipato chako mwenyewe. Uweze kuwa na chanzo cha kipato kinachoeleweka. Na unakipata vipi hicho kipato? Ni kwa sababu kile kipindi cha asubuhi, yani miaka 0 mpaka 25, ulishatengeneza ile skills ya kuja kusaidia kuingiza pesa. Kwa hiyo katika kipindi hiki unatakiwa uwe tayari na ujuzi wa kuingizia pesa. Lakini pili, katika kipindi hichi unatakiwa uweze kuwa umeshaanza uwekezaji kuhusiana na kesho yako. Na kitu cha tatu katika kipindi hiki unatakiwa uwe tayari unaeleweka kuhusiana na maisha yako. Majira ya mwisho ni miaka 50 na kuendelea. Haya ni majira ya jioni. Hapa kuna mambo matatu ya kuzingatia. Kwanza ni impact. Unaangalia unaacha impact gani katika maisha. Kipindi hichi ndicho ambacho watu wanaanza kutengeneza watu kama wao. Wanaanza kufikiria kile walichonacho kukihamishia kwa wengine. Hata kama wao hawapo, tayari pana mtu mwingine anakuwa ameshapata kitu cha kuendeleza. Lakini kitu cha pili, anaangalia jina lake na baki na sifa gani baada ya yeye kuwa ameondoka. Tatu na mwisho, anaanza kuhamisha utajiri wake, uwezo wake, mali na system za uzalishaji kwa wengine. Kwa kadri majira yako yanavyosogea kutoka katika kipindi kimoja kwenda kingine, nguvu zako nazo zinapungua. Kwa hiyo unapochelewa kufanya mambo ya msingi katika majira husika, maana yake utateseka mbele ya safari.